Benki Kuu ya Dunia imesitisha kiasi cha fedha za mradi unaolenga kusaidia usimamizi, ustahimilivu na uendelevu wa sekta ya utalii katika maeneo ya kusini mwa Tanzania. Uamuzi huo uliofikiwa tarehe 18 Aprili umetokana na ripoti iliyoandaliwa na taasisi ya masuala ya sera ijulikanayo kama Oakland Institute iliyopo Marekani na kujihusisha na kutetea haki za binadamu katika ripoti walioitoa mwezi Novemba mwaka jana. Taasisi ya Oakland iliitaka Benki ya Dunia kusitisha fedha hizo mara moja, ikishutumu Tanzania kwa kunyanyasa jamii zinazoishi karibu na maeneo ya mradi. Mradi wenye thamani ya dola ya Marekani milioni 150 uliokuwa na lengo la kuboresha usimamizi wa rasilimali asilia na mali za utalii katika maeneo ya kipaumbele ya kusini mwa Tanzania, ikiwa ni pamoja na Hifadhi ya Taifa ya Ruaha RUNAPA. Baada yake, ufadhili wa benki ulifungua njia kwa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu dhidi ya jamii zinazoishi karibu na hifadhi hiyo, imesema taasisi ya Oakland. Msemaji wa Benki ya Dunia amesema wamesikitishwa na taarifa za ukiukwaji wa haki za binadamu zinazoripotiwa kuambatana na mradi huo. Hivi karibuni tumepokea taarifa zinazoashiria uvujaji wa sera zetu katika utekelezaji wa mradi wa Regrow. Kwa hiyo tumekubaliana kusitisha utoaji wa fedha zaidi mara moja. Amenukuliwa msemaji wa benki akisema mradi huu uliojulikana kama Resilient Natural Resource Management for Tourism and Grow Regrow ulianza mwaka 2017 ukilenga kuimarisha miundombinu mbalimbali kama vile ujenzi wa barabara, sehemu za kuangalia wanyama na vituo vya wageni pamoja na kuimarisha ulinzi wa wanyamapori. Tayari Tanzania ilikuwa imepokea kiasi cha dola 100 milioni huku ikitarajia kupata kiasi kilichobaki cha dola milioni 50, fedha ambazo zililenga kuimarisha sekta ya utalii kusini mwa Tanzania na kuingiza serikali kipato. Ikumbukwe kwamba hapo awali kulikuwa na mgogoro kuhusu Ngorongoro, na mgogoro mkubwa ulihusiana na kuongezeka kwa idadi ya watu na athari zake kimazingira na wanyamapori, ambapo jamii ya Wamasai waligawanyika katika makundi mawili. Walikuwepo ambao wamekubali kuwa idadi yao ni athari kwa uhifadhi katika eneo hilo, lakini pia kulikuwepo na baadhi hawakukubali wala hawakuona tatizo lao kuishi na kuongezeka katika eneo hilo. Hii habari imenukuliwa kutoka BBC Swahili. Chini kwenye description au kwenye comment section tumepin linki ya WhatsApp ambayo ukijoin na utakuwa kwanza kabisa kupata habari zote kutoka Master TZ Online TV.